Walishasema alikuwaga.
Msanii wa muziki Lady Jaydee aka Anaconda ametangaza kuwa ziarani katika sehemu mbalimbali, ambapo kwa kuanzia amekuwa huko Kenya kwa ajili ya show na pia kolabo kadhaa, akichangia jukwaa moja na nyota wakubwa Afrika Mashariki akiwepo Ken wa Maria, Radio na Weasel wa Uganda, Wyre pamoja na Kidum katika jukwaa moja. Baada ya tukio hili kubwa, Lady Jaydee ametangaza kuwepo safarini kwa shughuli zake mpaka mwezi Agosti, ambapo ameahidi kuwafahamisha mashabiki wake kila kinachoendelea kumhusu kupitia kipindi chake cha Diary ya Lady Jaydee kinachoruka papa EATV. Hii inakuwa ni hatua nyingine kubwa kwa sanaa ya Lady Jaydee kwa mwaka huu, akiwa sasa anatamba katika chati mbalimbali kupitia wimbo wake unaokwenda kwa jina la Nasimama. Anaconda panachezea jide.
Mimi kicheche unanijua tabia vizuri.
Rapper Mike T kutoka katika mpango wake unaofahamika kwa jina la Kitaa, ambao una lengo la kusaidia wasanii kusambaza kazi zao mitaani, amesema kuwa utaratibu wa wasanii hao wa kutoa single ili wafanye show ndio unaowasaidia kuendesha maisha yao, ingawa swala la usambazaji wa kazi hizi umekuwa ni changamoto kubwa. Kupitia E-Newz, Mike T anaelezea zaidi.
Hii tulikuwa tunaangalia upande mwingine kwamba kuna kipindi nakumbuka tulilalamika kuhusu the distributors, tukaamua kwamba tunatoa single ili tufanye shows. Na uzuri wake mimi mzee wangu alianza mziki na kina Kitine, nakumbuka wakati ule walikuwa wanafanya hivyo hivyo, wanaenda kurekod, wanapiga mziki, wanafanya show na band. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na tunakifanya sasa hivi. Kwa hiyo kwa artist mimi nachukua nyimbo kwa wale tu ambao wamenikubalia. Sisambazi kazi ya kila mtu, ila mtu atakayeniletea kwamba Mike, naomba nisambazie kazi yangu tufanye hivi na hivi, tunakubaliana na naandikishana naye kabisa, amenipa kazi yake, naenda kuisambaza. Sifanyi kazi kwa artist yoyote.
Don't stop, don't move, just keep it there.
Mwanadada Zendaya Coleman ametangazwa kutoshiriki tena katika filamu ya maisha ya aliyekuwa msanii mahiri wa muziki wa R&B marehemu Aaliyah, kama ambavyo ilikuwa imetangazwa siku chache zilizopita, na vile vile mchakato mzima wa matayarisho ya filamu hii umetajwa kusitishwa. Taarifa hizi zimeachiwa na timu iliyokuwa inashughulikia kazi hii kupitia afisa mahusiano wao, sababu ikielezwa kuwa ni pingamizi kutoka kwa familia ya marehemu na baadhi ya mashabiki ambao wamedaiwa kutaka kitu kikubwa zaidi ya filamu hii kwa ajili ya kumwenzi marehemu. Taarifa pia imeweka wazi kuwa pingamizi za familia pamoja na mashabiki hazikulenga moja kwa moja uhusika wa Zendaya katika filamu hii. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu. Anyway, maybe we'll be back baby again.
Yo, yo, what's up, people? This is your top-notch TRD, as in Top and Dog, and you're watching E! News as we riding to the top. Together, together, tunawakilishana.
Okay, ni siku ya Jumatatu, it's me Dominic Nyalifa nawakilisha kama katika Hala 5 yetu moja kwa moja. Kuna brother hapa na dogo wametabasamu, onyesha furaha usio. Ni Harry Peter Kyo aka Presda akiwa na uncle wake Colin Robinson aka Janjaro from ACT Arusha Arachuga mpo. Together we say Hala 5, jipange. Mimi kuna mashabiki hapa wa E-Newz wamependeza kabisa, nasema East Africa. Sisi tunasema tuko poa. Naitwa Allen Mangara Mgasa kutoka Ilala, Dar es Salaam, niko pamoja na dada zangu Zera na Irene, tunaangalia EATV Hala 5 with Dominic Nyalifa Chezeyer. Kuna baby dramas wametokelezea. You look great girls. Kisses eh? Ni Brihana na baby drama wake hapo anasema Hala 5. Thank you so much. Keep on watching your station. That's East Africa Television. Na wazima tuzi Chezeyer.
What up, East Africa TV? It's your boy Incredible D1. Tuko na wana nini kitaa tunakula kula story nini? Nimewamisi masela nini? Tuko naona kula kula story hapa. Au sio man Coop?
Tuko na mazee po nini pale.
Yeah, nyuma ya kamera yupo Emily.
Mili next.
Emily next.
Yeah man, aminia sana.
Edo boy.
Edo Bwaina.
Ponda house.
Yeah.
Tunasema.
Hala.
E-Newz.